Bwana Yesu asifiwe. Leo nakuja na tahadhari kwa wale Wakristo ambao wanachukua muda wao mrefu kuwasengenya wachungaji, wanachukua muda mrefu kukataa maonyo, wanachukua muda mrefu kukataa mafundisho, wanachukua muda mrefu kuongea vibaya juu ya watumishi wa Mungu, ama kukataa mafundisho na maonyo wanayopewa, ama kujitenga na kanisa kwa sababu ya uovu wao, wamekemewa ama wameelekezwa. Kumsengenya mchungaji ni kujiua polepole. Kupambana na mtumishi wa Mungu ni kujitoa ufahamu, kujifanya kipofu, kujifanya wewe ni zezeta. Ndo unaweza ukashindana na mchungaji wako, ama ukamsengenya, ama ukamsusia ibada. Huna mamlaka wewe mlei, huna mamlaka wewe muumini kumsengenya mchungaji, kumuongelea mchungaji, kumkemea mchungaji, kumkaripia mchungaji. Unatengeneza kifo cha polepole na utakufa. Sio mimi nimesema. Unajua malaika Gabrieli, shetani alikuwa ameasi, lakini malaika Gabrieli hakumkemea shetani. Yuda 1:9 inasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakusubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana na akukemee. Wakati Musa amekufa, shetani aligombania mwili wa Musa. Mikaeli malaika wa vita alishuka, haleluya, aje kuchukua mwili wa Musa. Maandiko yanasema Mikaeli hakumkemea shetani, ila alimwambia Mungu akukemee. Kwa nini Mikaeli hakumkemea shetani? Kwa sababu shetani aliwahi kuwa bosi wa Mikaeli. Kuna watu wanachambua mahubiri ya wachungaji, akisema ile anasema ananisema mimi, maana mimi ndo niliyezini na mimi ndo niliyemwambia. Akisema hivi anasema mchungaji akitenga watu wanajikusanya makundi, hasa wale walikuwa mahawara wa huyu aliyetengwa, wanasusa ibada, wanakaa nyumbani. Na wakati huo mchungaji amekuhifadhi, hakutaka kusema mambo yako ni machafu kama unini, lakini kwa sababu una roho nyepesi na huyo mwanaume anakudanganya, acha, utaacha mume wako nitakuoa, na wewe unakubali, unaacha na kanisa, unaanza kudanganyika eti utaolewa na muhuni, unavuruga familia, unawafanya mume wako anaishi bila amani. Na sisi tumekutunzia siri, maana uchafu wako ni mkubwa. Sasa unaanza kujitenga na kanisa na unaanza kutukana wachungaji. Maandiko yanasema, natoa tahadhari kwa watu, haya nayaongea kwa makanisa yote duniani. Kumbukumbu la Torati 17:12, Mungu anatoa angalizo, anasema hivi: atakaye kwenda kwa kujikinai asimsikilize kuhani, afe mtu huyo, ili uondoe uovu katika taifa. Lakini Isaya 55:11 inasema, ndivyo litakavyokuwa neno litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, nalo litayatimiza mambo yote niliyolituma, nalo litafanikiwa katika mambo niliyolituma. Sasa Biblia inasema anayeenda kwa kujikinai asimsikilize kuhani, afe mtu huyo. Kwa hiyo nikisema Wakristo wanaopingana na wachungaji wao wanatafuta kufa mapema, na ndivyo ilivyo, watakufa. Si kwamba ninabuni, ni neno la Mungu, na Mungu amesema katika Isaya 55 haitapita. Kwa hiyo mtu yeyote aendaye kwa kujikinai, muumini yeyote mlei anayekaa kitako kumsengenya mchungaji, anayekwenda kwa kuzungumza vibaya juu ya wachungaji, nawaambia hivi, atakufa pole pole. Sio lazima ufe siku hiyo hiyo, utakufa pole pole. Mambo yako yataharibika, tumbo lako litafungwa, biashara yako itaharibika, maisha yako yatavurugika, kila utakachokifanya kitachafuka kwa sababu umemsengenya mtumishi wa Mungu. Miriam na Musa katika Hesabu 12:1. Hesabu 12:1. Miriam na Musa walimsengenya Musa. Kuhani Haruni hakupigwa kwa sababu yeye cheo chake na Musa vinalingana. Na kweli Musa alikuwa anakosa kwa sababu Musa alioa Mkushi, mtu wa Ethiopia, Lakini Musa alikuwa anasema mtu atakayeoa mtu ambaye sio Mwisraeli afe, auawe. Lakini yeye hakuoa Mwisraeli. Unaona? Sasa Miriam na Musa wakamsengenya huyu mtu kwa nini? Na wote walikuwa ndugu zake. Huyu mtu kwa nini aowe mtu ambaye sio Myahudi? Mungu akakasirika kwa sababu wamemsengenya Musa. Kuhani Haruni hakupigwa kwa sababu cheo chake na cha Musa vilikuwa sawa. Yeye akapigwa Miriam ukoma, akatengwa na watu. Kwa nini alipigwa Miriam? Yeye hakuwa na mamlaka ya kumsengenya Musa, maana sio kiwango chake. Watu walioitwa na Mungu sio viwango vyenu. Acheni kuwasengenya, mtakufa pole pole. Usijitenge na kanisa kwa sababu hawala yako katengwa na kanisa, utakufa pole pole. Kila mtu atabeba msalaba wako. Ni kweli alikuwa hawala yako, ulikuwa unampenda pengine kuliko hata mume wako, lakini katengwa na kanisa, wewe unajitengaje na kanisa? Utakufa pole pole, unajitafutia mauti. Usijiondoe kwenye kundi kwa sababu mtu uliyekuwa unampenda unamjali amefukuzwa kanisani. Hapana, kila mtu atabeba msalaba wake. Uliingia kanisani peke yako, utatoka peke yako. Naomba mnisikilize vizuri. Acheni kufanya majadiliano juu ya watumishi wa Mungu, mtakufa. Acheni kuzungumza juu ya watumishi wa Mungu, mtakufa. Aliyewaita ni hodari wa vita. Aliyewachagua wamtumikie ni hodari wa vita. Usimuone mchungaji wako hapo na kakoti ka 5,000. Wewe ukafikiri wewe ni tajiri. Wewe huna utajiri. Utajiri ulionao umepata kwa mkono wake. Amani ulionayo ni ya mkono wake. Furaha ulionayo ni ya mkono wake. Afya ulionayo ni ya mkono wake. Ndio maana Biblia inasema sisi tu maskini tukitajirisha wengi, kama wanaokufa lakini tukiwafanya wengi kuwa hai. Sasa wewe ukaa umsengenye mchungaji. Mimi nimemaliza kwa leo, nitarudi tena kesho. Haleluya. Nitaendelea na mada hii kesho. Leo acha nisikuchoshe. Naitwa mchungaji Joseph Petro Rweyemamu, nabii wa kweli kutoka kanisa la Pentekoste Chamwenda, maduka 9, uwanja wa Mbuzi. Bye bye, Mungu akubariki.